Ya tanzia ni kuwa watoto watatu wameaga dunia usiku wa kuamkia leo baada ya godoro walilokuwa wamelalia kushika moto, huku mama yao akilazwa na majeraha mabaya ya moto. Shamila Baraza anatuarifu zaidi.
Ni katika kijiji cha Sigalagala, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, ambapo godoro walimokuwa wamelalia watatu hao wenye umri wa miaka 7, 8 na 19 kushika moto baada ya kuacha mshumaa ukiwaka. Ni kisa ambacho kimewaacha wenyeji na majonzi, baadhi yao wakisimulia kuwa walikumbana na mauti baada ya kuacha mshumaa ukiwaka nyakati za usiku.
Huyu mama imekuwa candle. Candle ndio iliingia kwa mattress ikachoma mattress, lakini venye tumesikia mwenyewe hajachomeka sana, amechomeka mkono. Na kitu yenye imeua watoto wamesema ni moshi.
Majirani wamedokeza kuwa walisikia mayowe usiku wa manane, walipoamka wakapata nyumba hiyo ikiwa inateketea, wakiongeza kuwa walipata familia hiyo ikiwa wamepoteza fahamu na kuwapeleka hospitalini.
Saa 7 usiku tukasikia masauti kusema saidieni, saidie. Tukaamka tukakuja tukapata moto inawaka kwa jirani na moshi inapitia kwa hiyo ventilation.
Naibu kamishna wa kaunti hiyo Geoffrey Mayama amewaonya wakazi kuwa waangalifu nyakati za usiku wanapoenda kulala na kuhakikisha wamezima vifaa vya moto ili kuzuia maafa sawia, huku akidokeza kuwa maafisa wa polisi walifika kwenye tukio kujaribu kuwaokoa, lakini juhudi zao ziliambulia patupu. Miili ya watatu hao imehifadhiwa katika makafani ya Kakamega. Shamila Baraza, Look Up TV.